Lakini vile vile kuna kesi nyingine imetumiwa sasa hivi haraka haraka. Dada mmoja hapa ananiambia, bana, mimi nina kaka yangu anaitwa Adinani Hussein Mbezi, tangia mwaka jana mwezi wa 9.
Ndio. Mhm. Mm. Mm.
Anasema huyu ndiye alikuwa mmiliki wa Kwetu Pazuri, baa moja maarufu kule Tabata, pamoja na kaosh kadhaa.
Mm.
Na kijana mmoja anaonekana alikuwa anajimudu. Anasema tangia mwezi wa 9 mpaka leo hatujui hatima yake iko wapi, na anaendelea mbali kumtuhumu mmoja wa maafisa wa ngazi za juu wa jeshi la polisi kwamba aliahidi angewasaidia, lakini akaishia kutokomea na fedha zao kiasi cha shilingi milioni 10.
Oh.
Yuko hapa.
Afisa wa juu kabisa kaingia mitini.
Huyu dada anajitambulisha kama Neema.
Mhm. Sasa kuna matukio kama hayo mheshimiwa.
Adinani, na namjua Adinani Kwetu Pazuri, nafikiri utaona.
Hadi nani mpaka leo? Kwetu pazuri pale.
Hii kesi inaonekana imetangia mwezi wa 9, na anasema hata mawasiliano ya mwisho alikuwa anaonekana kama yuko mikononi mwa polisi, lakini ghafla akapotea.
Mm. Mawasiliano ya mwisho yalikuwa mikononi mwa polisi kivipi?
Sasa yeye ataelezea vizuri huyu Neema sasa akikaa na inaonekana amekuwa akienda akiwasiliana na zimekuwa nyingi.
Neema sasa. Ehe. Nenda rudi zile polisi.
Mambo kama haya na mengineyo, Mheshimiwa Waziri, ndio sana inaleta tabu.
Mambo kama haya Mheshimiwa Waziri.
Na unapozungumzia mikakati yako na hayo uliyotuelezea mambo mazuri ya teknolojia makubwa, sasa lakini kile cha ziada, Mheshimiwa Waziri, mimi nilifurahi sana nimemsikia Mheshimiwa Rais alipokuwa na wale machifu mara ya mwisho nilimsikia aliwazungumza kitu kizito sana.
Teknolojia mmeleta mpaka kamera.
Alikumbusha na akawaambia machifu wamsaidie kuambia kwamba vyeo havipatikani kwa njia hizo za makafara na vitu kama hivyo. Sasa ina maana kuna baadhi ya watu ambao ni wanasiasa, inapokuwa nyakati kama hizi ambazo siasa inakuwa ya moto kuelekea chaguzi kama hivi, kuna baadhi ya vitu vinajirudia rudia. Sasa tutarajie nini? Anapokuja anasema kuna mbinu mpya na mambo mengine mengi na teknolojia, tutarajie nini kuona sasa kweli inakomeshwa na tuone sasa hawa watuhumiwa wakubwa wazito wanaoitwa wanasiasa, wasaka vyeo na kadhalika,
Vitu vinakomeshwa hivi. Mm. Mm. Mm.
tunawaona kweli wanatuhumiwa moja kwa moja, wanatuhumiwa kama tulivyoona padri katuhumiwa kwenye mambo kama haya.
Mm.
Imeleta msisimko, na tumeona kweli polisi wanafanya kazi.
Mm. Mm.
Padri yuko ndani leo hii kwa mauaji ya yule mtoto asimwe.
Ndio.
Sasa vitu kama hivyo tuone sasa magwiji makubwa kabisa mapapa katika mambo kama haya.
Mm.
Tutegemee nini katika mbinu mpya, Mheshimiwa Waziri? Na hizo kesi nilizokutajia kama mbili, tatu, na nyingine ziko nyingi, Mheshimiwa.
Ndio.
Sasa kwanza nianze hili swala la upelelezi na sativa.
Na sativa.
Nimeeleza kwamba upelelezi ni taaluma
Mm.
ambayo inahitaji uwezo wa wapelelezi wenyewe, utashi kwa maana ya weledi, utashi, uadilifu. Hiyo ni kwa upande mmoja. Na nikaeleza jinsi ya mikakati ya serikali katika kuimarisha maeneo hayo matatu kwa askari wetu, kwenye eneo la mafunzo, kwenye eneo la kuchukulia hatua wale ambao wanakwenda kinyume na maadili yao ya kazi
Mm. Ndio.
na mengineyo. Nikaeleza eneo la pili ambalo linahusiana na namna ya kuwezesha vitendea kazi vya kisasa na kuboresha mazingira ya askari wetu. Nieleza kwa mapana mengi tu. Hata mwisho nikamalizia kuzungumzia jinsi ya mifumo ya TEHAMA itakapokwenda kutusaidia.
Ndio. Mm.
Na nikatolea mfano kwenye eneo la upelelezi mfumo huu wa ABIS, Automated Biometric Identification System, ambao utakwenda kuongezea katika kuhakikisha kwamba tunapata kufanya upelelezi uwe ni wa uhakika na haraka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kuna eneo la pili ambalo linahusu hata hii mifumo niliyokuambieni ambayo kwa mfano kama mtu amefanya uhalifu pahala alafu ameonekana wakati huo anafanya tukio na kule kwenye command and control center wakawataarifu askari walio karibu, wakaweza kumkamata kwa haraka, maana hata uchunguzi wake unakuwa ni rahisi,
Mm. Mm.
Sahihi.
Ndio.
tofauti na mtu ambaye amefanya tukio alafu hakuonekana. Sasa polisi wanafanya jitihada za kumtafuta wamuone.
Ndio.
Kwa ndio maana ya umuhimu wa hii mifumo. Lakini eneo jingine linahitaji ushirikiano, na ndio hii nikazungumza kwamba katika mkakati wetu wa serikali tumeona kuna umuhimu wa kulifanya jambo hili kwa pamoja. Lakini hoja ya changamoto za uhalifu si swala la serikali peke yake. Lazima, kwa sababu chanzo kubwa chake ni mmomonyoko wa maadili.
Mm.
Maana wewe kama maadili yako ni mazuri, huwezi kufikiria kwenda kufanya uhalifu. Kwa maadili yanaanza kujengwa tokea mtoto akiwa kwenye familia yake, kwenye jamii, kwenye shule, kuna mambo mengi yanagusa. Lakini hata katika upataji wa taarifa, ndio maana sasa hivi tumekuja na utaratibu wa kupeleka polisi katika kata kila mwaka, katika fedha ambayo inatengwa na serikali katika nyongeza ya bajeti ambayo nimezungumzia, inahusu katika kusomesha askari na kuwapandisha vyeo kuwa na nyota moja. Na wale my graduates tunawapeleka katika kata Tanzania nzima, na wanapelekwa kule, wanapewa pikipiki. Na sasa hivi tuna program ya ujenzi wa vituo vya polisi katika kata katika nchi nzima tumeanza. Lengo ni kulishusha jeshi la polisi chini, kwa sababu changamoto hizi za uhalifu zinaanzia chini kwenye kata zetu, hazianzii huku juu. Kwa tukiwa tuna utaratibu mzuri wa kushirikisha wananchi katika ngazi ya kata na kuwa na askari katika kata ile kwa ajili ya kufanya coordination, ikiwemo kutoa elimu, kupata taarifa, kuwa na utaratibu mzuri wa intelijensia, kupata taarifa za uhalifu na mambo mengine mengi, na kuhamasisha wananchi kushiriki katika vikundi vya polisi jamii na ulinzi shirikishi na mambo mengine, na kutoa training. Hiyo itasaidia kupunguza. Lakini ninapozungumzia swala la utoaji taarifa hata kwa waliopata madhara, kwa mfano issue ya Sativa ni muhimu ili jambo hili liweze kupelezwa kuweza kwenda haraka. Lazima yeye mwenyewe atoe ushirikiano kwa jeshi la polisi. Ushirikiano wake bado ni mdogo katika kulisaidia jeshi la polisi kupata taarifa za yaliyomkuta.
Yaani yeye atoe ushirikiano ule.
Anatakiwa atoe ushirikiano.
Lakini ushirikiano upi?
Ushirikiano wake bado ni mdogo.
Yeye kashasema kwamba bwana mimi Oysterbay, yani mimi nilipelekwa, niliona Oysterbay. Kwa nini tusianzie pale Oysterbay? Alipelekwa akafanye nini pale Oysterbay? Kabla kwenda kule mbugani kule ambako ndio mwisho wa hatima yake. Hapa alipelekwa kufanya nini?
Sasa ni lazima wewe ndio uliohusika na ile ulioathirika.
Ndio.
Ndio.
Wewe ndio unajua kwamba nimekamatwa na nani, yukoje, baada ya kutoka hapo nikaenda wapi. Wewe eleza vyombo husika, usieleze kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio, mtandao Yaani eleza bwana wale watu walionichukua wale ni kina nani, niliwaona hawa hapa.
Eleza vyombo husika. Eleza wapelelezi. Au njoo mimi si waziri wa mambo ya ndani.
Waziri ndio.
Basi namwambia sasa aje wizarani kwangu, aje anieleze mimi.
Ndio. Ndio. Bwana nenda kwa waziri.
Aje anieleze mimi.
Sawa, haya.
Sasa hili la mahabusu muda mrefu, mimi nakuwa nafanya ziara za kushtukiza mara nyingi tu kwenye mahabusu.
Ndio. Kwenye mahabusu hizi. Ndio.
Nikienda mikoani naingia tu, navamia kwenye kituo chochote, naingia naambia nipeni hapa daftari la watu waliopo, naingia kwenye mahabusu na watoa na wahoji, wewe uko hapo kwa sababu gani?
Aniambie bwana hapa.
Nazungumza na jamaa zao waliokuja pale kwa ajili ya kiukweli kuna improvement, lazima tukiri.
Ndio.
Kuna improvement kubwa sana katika utekelezaji wa maelekezo ya Amiri Jeshi Mkuu katika eneo hili. Kwa hiyo kama yapo bado matukio madogo madogo, basi yawasilishwe ili tuweze kuchukua hatua ambayo bado yanaendelea. Kama huyu umesema kuna mtu sijui amekaa muda mrefu yule
Alikaa yeye ile Tanga ilikuwa wazi imeandikwa kwenye
Inafahamika ile.
unazungumzia ile ya Tanga, sio?
magazeti. Ya Tanga hiyo yule Kombo.
Kombo yule.
Ile issue iko mahakamani na mimi singependa kuzungumza mambo yanayohusu mahakamani.
Lakini amekaa siku 29 yule
Ndio. Alikaa siku 29.
Unajua kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, yako mazingira au yako makosa ambayo yanaruhusu kukaa mtu zaidi ya masaa 24 au yako mazingira.
mikononi mwa polisi.
Sasa hilo sitaki kulizungumzia kwa sababu gani?
Lakini mseme, yani waseme tunaye huku kuliko familia kuhaa.
Kwa sababu moja katika kesi iliyoko mahakamani inahusu hiyo dhamana. Kwa hiyo itaelezwa hiyo.
Ndio. Ndio, kweli. Itaelezwa, sawa. Sawa.
Sasa mimi sitaki kuzungumza jambo ambalo liko mahakamani ikapreempt mahakama.
Liko mahakamani. Kweli. Sawa.
Lakini ziko sababu. Kwa mfano wewe leo ukiwa na kesi ya mauaji hautaki kupata dhamana kwa mujibu wa sheria zilizopo.
Za nchi hii ndio.
Ukiwa wewe unataka kufanya uhaini upate dhamana. Kesi ya madawa ya kulevya upate dhamana. Uhujumu uchumi huna dhamana.
Au upate dhamana. Hata ile kesi ya kutumia mtutu, kesi ya kutumia mtutu unyang'anyi.
Lakini hata kama tunaona kwamba kuwepo kwako wewe nje, polisi naona kunaweza kuhatarisha maisha yako, basi unaweza kukuhifadhi kwa faida yako wewe mwenyewe kwa muda fulani, ili kwa mfano wewe umeshatengeneza crisis, umeshaumiza watu wengi, si ndio? Na kuumiza inaweza kuumiza physical or emotional.
Ndio.
Unaweza kuwa umejeruhi mtu, umeua mtu, hiyo kuwa ndio imesema katika sheria. Na natoa tu mfano. Katika mazingira ambayo sasa tunaona kabisa, au siku hizi unaweza kujeruhi hata kwa njia ya mitandao.
Ni majeraha vile vile.
Ni kweli.
Kwa mfano wewe unazuia, hata sisi wanasiasa tunazuishwa vitu vingi sana.
Ndio.
Unaweza ukatengenezewa uzushi na uongo ukavunjiwa heshima yako,
Inaumiza ile.
Ndio.
Sahihi kabisa.
jambo ambalo ni la uongo kabisa.
Sahihi kabisa.
Sasa mtu afikirie kama je, ningelikuwa mimi, huyu mtu ana familia, huyu mtu ni kiongozi katika nchi anaheshimika, alafu nakwenda kuandika taarifa za uongo kwamba pengine bwana Masauni mwizi, Masauni mbakaji,
Ndio. Mjeruhi huyu. Ndio. Ndio. Unamvunjia heshima. Oh. We bwana wewe.
Ile mbaya.
si ndio?
Ndio. Hiyo ni kumjeruhi kabisa moja kwa moja
Sasa ni majeruhi,
Unamuua kabisa.
mtandaoni, ndio.
na majeruhi mengine ya kimoyo yanaweza kuwa makubwa zaidi
Kabisa.
Kuliko
kuliko hata majeruhi ya kimwili.
Bora hata kupiga kabisa physically. Ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo sisemi kwamba hatujatoka katika 4R za Mheshimiwa Rais, za maelekezo yake kwamba hataki Mheshimiwa Rais kuona watu wanakaa kwenye mahabusu bila upelelezi kukamilika, na ndio maana tunakwenda kufanya kwa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai, na priority nambari moja katika vipaumbele vya Wizara ya Mambo ya Ndani katika bajeti iliyosoma juzi ni utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai, ambalo moja linahusu kipengele hicho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ndio maana nikazungumza kuna improvement tayari kwa takwimu nilizozitoa za msongamano wa mahabusu katika magereza yetu.
Safi.
Kwa hiyo hilo mimi siwezi kulientertain, lakini lazima wananchi waelewe kwamba ili nchi yetu iendelee kuwa katika hali ya usalama na amani, sheria zilizopo sasa hivi tutaendelea kuzifuata.
Ndio.
Tukiona zina mapungufu na changamoto tutazirekebisha, ili itakapokuja sheria nyingine sasa tutazitumia.
Sawa. Ndio.
Sasa jambo hili linahusu huyu mtu anaitwa nadhani Kombo, si ndio?
Ndio, ndiko.
Hili liko mahakamani, sitaki kulizungumza.
Sawa.
Good morning. Habari za asubuhi.